Cheza na SportPesa.
Naam, karibu tena mtazamaji, kipindi ni ZILIZALA Viwanjani, naitwa Ahmed Bahajj. Kabla ya kwenda katika mapumziko, tulipata kutazama sisi wenyewe matokeo ya Bandari na Chemelil ambayo yanaiweka Bandari katika miongoni mwa timu nne bora za ligi kuu ya SportPesa nchini Kenya, ambapo kwa sasa hivi zimesalia mechi chache tu kukamilika. Tunakuja kwa wenzangu hapa na nitakwenda kwa Tom Bwana pale katikati. Tuzungumze kuhusiana na matokeo ya Bandari. Tulidhani kwamba Bandari safari hii huenda labda ikawa msimu wao. Wewe msimu umeuona vipi? Manake bado mechi chache tu na Gor Mahia anaongoza hadi hivi sasa kwa alama 66.
Ukiangalia quality ya players Bandari wako naye na overall how season yao imekuwa, I think penye wako sahi they are just in the right position. Because ukiangalia walikuwa na majeraha mengi sana, unaongea juu ya Wycliffe Ochomo, unaongea juu ya Wilberforce Lugogo, at some point Fred Nkata pia alikuwa nje. So generally wamekuwa na majeraha mingi msimu huu na wako katika nafasi ya tatu. I think wamejaribu sana, like ukiongea juu ya wao kuchallenge for the league title, maybe walikuwa over ambitious, naweza sema hivyo, but the position they are in at the moment iko sawa nao. Yeah.
Debi la mashemegi lile linakuja weekend hii kama kawaida, huwa safari zote zinaelekea katika nyuga kwa watu kutazama mechi ile. Naja kwako bwana, unasemaje raundi hii ni kukusanya alama na kwenda mbele ama huenda mkapigwa kibao cha maajabu pale na Leopards?
Inaitwa gwaride la heshima ambayo tunaitarajia sana kutoka FC Leopards. Lazima tupatie ile inaitwa guard of honor. Okay? Si sheria, lakini inaitwa sportsmanship ambayo iko kwenye football ama sports zote ziko pale.
Piga makofi.
Gwaride la heshima lazima iwe. Okay? Mkishinda ligi lazima wale wenzenu ambao mlikuwa mnacheza nao watambue kwamba yenyewe mmekuwa wao, nyinyi ndio mabingwa. Basi FC Leopards itabidi tu, lisilobidi utendo, wasema hivyo.
Innocent, kabla tuende kwa debi lile, nataka kwanza uzungumzie kwa ufupi ligi umeona imekuwaje kuwaje msimu huu, umefurahishwa, viwango vimepanda, vimeshuka?
Sijafurahishwa kabisa na ninge blame KPL na FKF vile walipanga hii transition league, kwa sababu tulikuwa tuna change calendars from August to May, na hii time hii transition league sioni kama walipanga vizuri. Wangekaa na stakeholders wote waipange vizuri, ndio teams umeona hii msimu huu teams zimekuwa broke kabisa kwa sababu wametravel sana. Unapata kama huko Western teams zime travel sana kutoka Nairobi kwenda Western.
Ndio.
Kama Bandari wamekuwa Kenya, wamekuwa Nairobi wiki kama mbili hivi, kutravel tena Western. Yani matimu zimetumia pesa mingi sana, ndio kwa maana unapata teams kama Mount Kenya zinapatiana mpaka walkover kwa sababu pesa zinaisha. Unapata wachezaji wengi kama vile amesema Bandari wanaumia. Ukiangalia pale Kariobangi Sharks wachezaji wengi wanaumia. So leagues mechi zilikuwa zimefinywa sana. Unapata kwa mwezi kama msimu uliopita, kwa mwezi ulikuwa unapata team inacheza mechi kama 4 kila weekendi, lakini
Kama sasa hivi Gor Mahia katikati ya wiki wanacheza na weekend wanacheza.
na weekend unapata kwa mwezi wanacheza mechi karibu 7. So hiyo ndio imefanya msimu huu Gor Mahia, juu Gor Mahia ile pedigree wako nayo, wale wachezaji wako nayo karibu wachezaji 35 na wote ni kama first 11 kabisa. Ndio maana wameweza walianza vibaya ligi lakini wamemaliza vi strong sana. Hizi timu zingine hazikuweza kwa sababu ile squad depth hawakuwa nayo.
Kwa kweli kwa wale wawekezaji, kwa wale ambao wanasimamia, wale ambao wanapenda soka, hiki kilio lazima kisikilizwe, kilio cha uwekezaji rasilimali. Maanake lazima kuwe na viwanja vizuri ndio soka watu wanaweza kucheza vizuri. Vifaa, viwanja, ndio tunaona baadhi ya nchi zetu za Afrika zinaanza kuimarika kutokana na kuhakikisha kwamba wanawekeza vizuri hasa katika viwanja. Kwa sasa hivi nafikiri bado tuko katika ligi kuu ya SportPesa msimu huu 2018 2019. Tuangalie wafungaji bora. Tuangalie wale ambao hawacheki na net, wakiziona ni kuzitingisha tu. Alan Wanga ametia fora kweli kweli. Huyu ni mchezaji ama mshambuliaji wa klabu ya Kakamega Homeboys, mabao 18 ukizingatia viwanja vyetu. Huyu bwana kafanya kazi kubwa sana. Alafu kuna Kasumba Umaru, huyu kutoka Sofapaka, mabao 16 pia heko kwake. Ocheng Enosh alianza vizuri sana huyu bwana. Alianza vizuri akiwa na Ulinzi Stars, mabao 16. Iwapo angekuwa ameenda na ile kasi yake aliyoanzia, basi angekuwa yuko mbele, pamoja na Nyakea Cliff Mandere, huyu kutoka Mathare United, ana mabao 13. Amepunguza kasi nafikiri kidogo sasa hivi kwa sababu walianza akiwa na nafasi ya kwanza, na huyu alitamba kweli katika zile mechi za kwanza na aliwahangaisha madefender kweli kweli. Otanga Derrick kutoka Sony Sugar nafasi ya 11, na hawa pia wamefanya vizuri kina Otanga. Hebu tuambie Alan Wanga, tumefikia hapo, twende tukienda mbele tu. Unasemaje bwana?
Allan Wanga, I think Allan Wanga kuongoza jedwali inamaanisha kuwa tuko vibaya sana katika sehemu ya ushambulizi kama taifa. Ukiangalia Allan Wanga ali make his debut in 2007. That is miaka 12 iliyopita. Anakuja kuongoza jedwali ya wafungaji bora miaka 12 baadaye. Inamaanisha on hiyo end ya kuleta washambulizi wapya kwenye ligi tunafanya vibaya na makocha wetu inabidi wafanye jitihada, lakini kwake Wanga heko kwake amefanya vizuri.
Na Wanga huyu masuala haya kutoka nje tena na kurudi katika soka na tena kufanya vizuri, unasemaje kuhusiana na hilo?
Alivyosema tena ni kwamba Allan Wanga kufanya vizuri, kuongoza jedwali la wafungaji bao wema, pia inatuonyesha kwamba kiwango cha ushambuliaji katika nchi yetu ya Kenya, ligi yetu ya Kenya pia iko chini. Manake mchezaji wa umri wa Wanga kuja kuongoza, inatuonyesha pengine walinzi pia wako chini ama nini? Manake Wanga kuwa anaongoza kwa wakati huu na huo umri wote, chipukizi wako, lakini hawatii bidii basi.
Na chipukizi wako wengi tu. Ama wana ukame katika masuala ya kufunga magoli.
Na pengine motisha ambayo imempa Wanga amepata akuwa amefunga bao hivi ni kwamba AFCON, tuko katika mwaka wa AFCON.
Ndio.
Pengine alikuwa anatafuta ile tikiti ya kwenda AFCON na ameipata. Amefanya kazi akatia bidii akapata nafasi yako kuingia pale.
Lakini Allan Wanga bila tashwishi lolote amekuwa akijiprove year in year out. Kila country anaenda, akienda Tanzania, akienda Sudan, akienda Ethiopia, amekuwa akionyesha umaarufu wake pale kwa kufunga. Na ukiangalia anakuwa na bidii sana hata pale kwa pitch ukimwangalia.
Nidhamu.
Na ndio maana coach Sebastian Migne hakuwa na bidii ila kumchukua, kwa sababu ile bidii yake pale mbele na ile presence yake, he's also a leader, he's a captain material. So pale kwa inclusion ya pale AFCON ilikuwa muhimu sana kwake.
Kwa hivyo kutokana na sifa kede kede ama kocho kocho mlizomwagia Allan Wanga, kwa hivi sasa yeye ndo atakuwa anapamba makala yetu ya siku, gwiji wako wa soka Allan Wanga.
Allan Wanga kwa jina la mtaani Simba Mzee, fundi wa magoli, ni mwanasoka anayechezea kilabu cha Kakamega Homeboyz kinachoshikilia nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya kandanda nchini. Kama mshambulizi wa kilabu hiyo, Wanga pia anashikilia wadhifa kama mkurugenzi wa timu hiyo katika sekta ya michezo. Akiwa na umri wa miaka 34, kipaji chake cha soka kilianza kushamiri katika vilabu vya mitaani mjini Kisumu. Mwaka wa 2005 alijiunga na kilabu yake ya kwanza ya kulipwa ya Lolwe iliyoshiriki ligi ya daraja ya pili. Kutoka hapo alijiunga na Agrochemical kabla ya kuhamia Sher Kartur. Alitamba sana mwaka wa 2007 alipojiunga na Tusker. Msimu huo alipachika mabao 13 katika mechi 9 za mwisho na kufunga jumla ya mabao 21 na kuisaidia Tusker kushinda ligi kuu. Ghafla alihamia kilabu ya Petro Atletico nchini Angola baada ya kukataa kujiunga na vilabu kadhaa kutoka Sweden. Akiwa na Petro alisaidia kilabu hiyo kuishinda taji la ligi ya nchi hiyo kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 2011. Mwaka wa 2010 alifunganya virago na kuhamia FC Baku nchini Azerbaijan kwa mkataba wa miezi 6. Kuongeza mnato kwenye ligi hiyo alishinda kombe la Azerbaijan. Kutoka Baku akasajiliwa na Huong Gia ya Vietnam mwaka wa 2010 kabla ya kuhamia Floribert Ndavisaba mwaka wa 2013. Baada ya kuhamahama mwaka wa 2012, Wanga aliamua kurejea nyumbani. Alijiunga na FC Leopard ambapo alishinda ngao ya SportPesa. Isitoshe, mwaka huo wa 2013 alisaidia Kenya kubeba kombe la CECAFA baada ya kufunga mabao mawili kwenye fainali. Hakutulia, akasajiliwa na El Merrikh ya Sudan kwa mkataba wa mwaka mmoja kabla ya kuelekea Tanzania akiwa na kilabu ya Azam. Mwaka wa 2016 alirejea tena nchini Kenya akajiunga na kilabu cha Tusker. Tukija katika kambi ya Harambee Stars, Wanga alipata debu lake la kwanza mwaka wa 2007 katika mechi ya kirafiki na Nigeria. Alifunga bao lake la kwanza mwaka wa 2007 dhidi ya Tanzania, ingawaje Kenya ilifungwa mabao 2-1 kwenye michuano ya CECAFA.
Msimu huu Wanga ametamba na kuzitikisa wavu akiwa na jumla ya mabao 18 kwenye ligi kuu ya soka nchini. Madifenda humogopa kutokana na kasi yake, machenga yake ya maudhi na uwezo wa kupiga magoli ya vichwa. Akiwa na umri wa miaka 34, Wanga ana ndoto ya kuwakilisha Kenya kwenye michuano ya kombe la Afrika itakayong'oa nanga mwezi Juni nchini Misri. Tulikufuata, tunakuenzi. Na hii leo Wanga ndiye anayetupambia makala ya gwiji wetu.
Chanda chema bila shaka huvishwa pete, na Allan Wanga yule kwa sasa hivi hata wakasema kwamba ni mzee, ana umri umepita, kuna chipukizi, lakini Simba mzee pia hula maziwa ama hunywa maziwa, na ndio mafanikio yake hayo. Sijui kama bado mnakubali tena ama maoni ya kumalizia kuhusiana na debi lile linalokuja weekend kati ya AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia. Mmoja mmoja akitoa maoni ya mwisho tukimalizia kipindi.
Najaribu kumrekebisha kidogo, anasema kuwa watapewa guard of honor on Sunday. Hakuna guard of honor timu ya FC Leopards itapatia timu ya Gor Mahia siku ya Jumapili. Tutaenda pale Kasarani, tuingie uwanjani, tuwachape, mechi ishe, kila mtu aende nyumbani. Guard of honor haipo, wangojee mechi zijazo.
Huu ni Kevin Tea, yeye ni upande wa AFC Leopards, shabiki, mfuatiliaji, pia sijui kama ni mwekezaji kule. Upande wa pili ule tunaye mwenzetu Tom Bwana, unasemaje?
Sijui mara ya mwisho FC Leopards kupiga Gor ilikuwa lini. Mashabiki wa Gor Mahia wajitokeze tu kwa wingi, manake siku ya Jumapili ni siku yetu ya harusi. Tuende pale tusindikizwe na mashemeji wetu FC Leopards kama kawaida, watupe gwaride la heshima, tushinde ligi, tushinde mechi, tushinde ligi.
Tunajua kwamba
Nataka kumkumbusha kidogo siku ya mwisho wakati Leopards kupiga Gor Mahia ilikuwa lini? Ilikuwa ni mwaka wa 2006 na yeye ndiye alikuwa master of ceremony uwanjani.
2006.
Hakutangaza hiyo bao, aliwachia matangazo hapo na akaondoka.
2006.
16 Kasarani.
16. 16 Gor Mahia bado walikuwa na ligi sijui 12. Kwa sasa tuna 17.
Alikuwa master of ceremony uwanjani.
Kwa sasa tuna 17, hatujui.
Mutiso unasemaje na wewe kuhusiana na debi lile?
Lakini kwa tangazo.
Nimecheza derby mbili na moja tulipiga draw na hiyo ingine tukafungwa katika Go TV Shield Cup Finals and ile kitu moja hutumotisha, hutupatia motisha kwenda kwa derby.
Ndio.
Ile rivalry mzuri sana hapa Kenya, although in the last couple of years imekuwa ikididimia kwa sababu zile shida FC Leopards zimekuwa ikipata na pia change ya coaches, wachezaji, but on Sunday nadhani haitakuwa na umuhimu yoyote, lakini a derby is a derby, watu waende pale wajivinjari tu.
Tupate maoni. Tulikuambia uzungumze nasi kuhusiana na swali letu kuu kwa siku ya leo. Je, umeridhishwa na kile kikosi cha Harambee Stars?
Huyu jamaa alikuwa MC hiyo game.
Rodri asema bwana, hao makipa wawili kutoka Kariobangi Sharks wako sawa tu, hata wengine wakalalamika. Alafu mwingine anaitwa Jeff Kinyanjui asema visa ile ya Ufaransa kuna wale washapata, nyinyi mtaendelea kulalamika kweli kweli. Na Vincent Opio asema tushapata visa ya Ufaransa, wanaolia walie. Na Vincent Opio pia akirejea tena akisema kwamba bwana, tuko sawa na tumeridhishwa, aliyepata kapata, na wengine wanasema wakati mwingine aliyokosa hushinda aliyepata nafasi. Tamko la mwisho tukimalizia malizia tu tukiondoka.
Ningependa kusema tupatie wale vijana wamechaguliwa motisha, kwa sababu kila mtu pale pia ako na kipaji kivyake, na pia coach ameona. Sasa inafaa wote ni Wakenya wanaenda kurepresent nchi ya Kenya pale AFCON. Kwa hivyo inafaa tuwazindikishe vizuri na tuwapatie motisha waende wakuja na results mzuri.
Unaona tunakwenda kupiga hatua labda semifinali, robo finali
Kuna uwezo kano wa kufika pale, lakini tutahitaji kutia bidii zaidi kwa kuwa hiyo group si rahisi.
kwa fupi.
Tuko katika group ngumu, but kuna uwezo. Football siku hizi imeonekana chochote chaweza fanyika.
Tutamtoa meno Algeria ama Senegal?
Ni vigumu, lakini ili kuinua kiwango cha national team lazima tuinue club vyetu, watu watokezee mashemeji derby, tuende tuone ni vipi.
Asante kwa kila mmoja aliyeshiriki kutupatia macho na masikio yake. Kumbuka hapa ndipo penyewe, kwengine.